Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja na watu wakapenda giza, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kila mtu anayetenda maovu huichukia nuru, ili matendo yake yasije kuwa dhahiri. Kwenye moyo wa Mungu, Mungu anachukia uovu. Kama kuna vitu Mungu anachukia ni dhambi. Dhambi ndiyo inayoleta uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Dhambi ikiondoka, mwanadamu ana nafasi ya pekee sana kwenye moyo wa Mungu. Kama una tabia ya kuingia kwenye ibada na bado unajivuruga kwenye dhambi, hiyo ni hasara kubwa sana. Achana na hiyo michezo, kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Mungu anapowaona watu wanaowaza kwa habari ya Injili, hao ni rafiki zake. Mungu akiwa mbinguni anapowachungulia wanadamu, hasa hawa waliowaonyesha upendo wake, hawa waliowasamehe dhambi, anapoona mioyo yao inawaza Injili. Hapa duniani tunaweza kuwa na mambo mengi, tukajenga majengo makubwa, tukafanya mambo ya maendeleo, tukakaa vikao kila siku, lakini kipaumbele ni nini? Ni Injili. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anapotutazama anataka kutuona na sisi tuna tabia kama ya kwake. Moja, tumebeba upendo kwa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani wewe baada ya kupokea upendo wa Mungu, maana yake na wewe unapaswa uwe na tabia kama ya Mungu ya kuupenda ulimwengu. Sasa kwenye eneo hili, jambo la pili, lazima ukisha kuupenda ulimwengu, maana yake uchukie mambo yale ambayo ulimwengu nafikiri ndiyo hekima, mambo yale ambayo na sisi zamani tulikuwa humo. Walimwengu wote ni wazuri, hakuna mbaya, hata muuaji ni mzuri. Ndiyo, hata mchawi ni mzuri, ila kibaya ni yale anayoyafanyaje. Lakini mwanadamu ni mzuri machoni pa Mungu.
Amen.
Sasa aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini dhambi inambadilisha. Ndio maana anapewa na jina, anaitwa mlevi, anaitwa mwizi. Sasa ni dhambi iliyomfanya vile. Ndio maana akifunuliwa kuona upendo wa Mungu, mtu analia. Analia kabisa. Jamani, hivi ni mimi niliyekuwa naua? Ni mimi nilikuwa na wanga? Ni mimi nilikuwa na zini? Ni mimi nilikuwa na ni mimi? Anajishangaa. Kwa lazima kanisa la Mungu tubebe moyo wa kuchukia uovu. Tukiwa tunajitambulisha kuwa kanisa la Mungu na hatuchukii dhambi, tunapoteza sifa ya kuwa kanisa. Maana yake moja ya vipaumbele na mikazo yetu kwenye mahubiri yetu, lazima tulionyeshe kanisa kwamba sisi ni kanisa la Yesu linalokwenda mbinguni. Na sifa ya kuwa kanisa la Yesu, kanisa la Mungu, lazima tujitenge na uovu. Hii ndio iko kwenye moyo wa Mungu. Na jambo la tatu, tutoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwapelekee watu Injili. Injili inahubiriwa kwa namna tatu. Moja, Injili inahubiriwa kwa kuwatoa watu kwenye minyororo, yani kwenye magoti. Kumbuka watu wanamilikiwa na falme mbili. Kama mtu hayuko kwenye ufalme wa Mungu, yuko kwenye ufalme wa nini? Yuko kwenye ufalme wa giza. Huwezi kwenda kumtoa mtu kwenye mikono ya ufalme mwingine usipoanza kuufunga huo ufalme. Sasa kumbuka Yesu alichosema. Unaweza kuvamia nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kumfunga kwanza?
Hapana.
Lazima umpige kwanza, alafu ndio uende kuteka vitu vyake.
Yeah.
Sasa lazima tujue watu hawa wamefungwa. Ndio maana wanaoyafanya tena hawajui kwamba ndio yatakayowaangamiza kesho. Kwa lazima tumshughulike na huyo aliyewafunga, na tunashughulika naye kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kuomba. Kwa unapobeba upendo wa kuwaombea wenye dhambi, Kuugua kwa wenye dhambi, I say wewe ni rafiki wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaupendeza moyo wa Mungu.
Amen.
Unamfanya Mungu ajivunie wewe. Unaposikia unatenga siku kwamba leo ninapiga magoti, sio kuomba upewe kazi, kuomba upewe hela, kuomba leo nashinda naomba kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu anapoona unalia kwa ajili ya wenye dhambi, unaugua kwa ajili ya wenye dhambi, I say unafurahisha moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo la pili, tunahubiri injili kwa njia ya kusema. Tunatoka, hatujifungii tu huko peke yake. Lazima tutoke tuwaendee watu. Tuwaambie Yesu anaokoa. Tuambie Yesu anasamehe dhambi. Kuna watu wamesali miaka, dini zao hazijawahakikishia msamaha wa dhambi. Niliwaambia juzi nahubiri huko mtaani, nikawaambia mimi nimeswali kutwa mara 5. Kila nikisikia saa ya ibada ikifika saa 7 kuna kipindi kinaitwa adhuhuri, nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, na watu wananyenyekea of malaika, lakini umefungwa hirizi na swala 5 zipo.
Yeah. Yeah.
Dini nimeitumikia kwa uchungu na kwa bidii, lakini mzigo wa dhambi bado uko kwenye moyo. Ndio maana kwenye wokovu tunapiga saruti namna hii.
Amen.
Yeah. Wokovu talinganisha na nini? Sasa siku ya kwanza tu nilipoingia kanisani nimepokea sala ya toba, utafikiri nimepewa gunia la pesa.
Amen.
Yaani wewe kama bado unaingia kanisani hujajua unachokifanya, una hasara kubwa.
Yeah.
Tafadhali sana, wokovu upo na injili unaoisikia ni maalumu kwa ajili yako. Nikagundua ina maana miaka yote nimeswali imepotea. Kumbe Wakristo walikuwa wamekalia siri nzuri namna hii.
Amen.
Nikawapenda watu wote walionihubiri Yesu. Namkumbuka jamaa mmoja anaitwa Pili, aliwahi kunihubiri habari za Yesu, nikamkaba shingo namna hii. Nikasema ukirudia. Na mimi nilipitia pitia ngumi kidogo. Nilijifunzaga karate huko nyuma. Sasa kilichofanya niziache, kijana mmoja siku moja tuko kwenye mazoezi akapiga, kuna sasa hatuwezagi siku hizi vingine tulishavisahau. Akapiga akanipiga na haka hapa. Nilianguka chini nikaona dunia inakimbia.
Yeah.
Ndio nikaacha hiyo shughuli, nikasema hizi shughuli hazilipi. Hizi shughuli zingine mtu anaweza kafia humo. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sina namna navyoweza kuelezea wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu cha maana cha kujionea fahari kama wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu ndio kitu cha kujionea fahari kwenye maisha yako.
Yeah.
Kabisa. Utalinganisha na nini?
Amen.
Wokovu ni zaidi ya dini.
Yeah.
Dini nyingi watu wanaabudu, wanajitahidi kufanya chochote, lakini uhakika wa msamaha wa dhambi haupo kwenye maisha ya watu. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa wewe uliyeokoka, una kitu cha kujionea fahari kwenye maisha yako. Una kitu cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado milango ya wokovu iko wazi. Yaani hata sasa ninapohubiri, milango ya wokovu iko wazi.
Amen.
Yaani Yesu anamsubiri kila mmoja. Anamsubiri kila mmoja aliye tayari, anayesikia kwamba mimi nahitaji wokovu, nahitaji msaada. Yesu anamsubiri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.